Mimi baada ya hata kama isingekuwa hivyo, Mwenyezi Mungu alikuwa tayari ameshanithibitisha kwamba sasa wewe bwana Simba, Simba haungurumapo mcheza nani? Baada ya kitendo kile mke wangu alichokifanya Yanga Day, kwa kweli ilitubadilisha mawazo pamoja naye, tukashauriana kama Manara na unafiki wake amepasua kuja Yanga na wamempokea, ameoga sabuni ya Imperial. Neno kusaliti lina laana yake.
Naam.
Sasa ili kuona kwamba maneno yake yana laana, ni siku ile ya tarehe ya Yanga Day,
Naam.
pale pale ndo laana yake ilipoanzia.
Kwa hiyo ina maana wakitukera tena na Yanga tunahama. Tutahamia wapi sasa hivi baada ya kutoka Yanga kwenda Simba eh?
Sasa akitoka huko nani mimi?
Wewe. Wewe umetoka Yanga umerudi Simba.
Mimi sasa sitabadilika tena
Ina maana utastaafu kabisa kushabikia mpira.
hapa. Sasa wanachama wa Simba, mpokeeni mzee huyu kwa kumalizia maisha yangu, basi ni Simba rasmi kindakindaki.
Wewe ni Simba rasmi. Simba damu. Kindaki ndaki. Hebu tuoneshe mbwembwe kidogo tukiwa tunamalizia.
Simba juu. Leo Afrika dunia nzima wanaangalia mafanikio ya mnyama. Leo Simba anatia mimba huyu mwanamke, mtoto mpya, siku ya kuzaliwa ni sawa na Krismasi, kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Kwa hiyo leo Simba anafanya mambo mazuri, ninayo furaha aliyoyafanya ni burudani isiyokuwa ya kawaida. Kwa hiyo ninachokiomba, sina kipato, nilihitaji watu wa Simba waniangalie huyu mzee, wanivue, wanisimike rasmi kwa siku ya leo kuwa mwana Simba.
Kuwa mwana Simba rasmi.
Sasa naona kama wajui yani.